Jeshi la polisi mkoani Tabora linawashikilia watu watatu kwa tuhuma za kufanya mauaji ya mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Mahona Pondamali huko katika kijiji cha Lufizi, kata ya Igingwa, wilaya ya Sikonge.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi mwandamizi Willibrod Mutafungwa, marehemu aliripotiwa kupotea mnamo tarehe 22 mwezi Aprili mwaka huu katika mazingira ya kutatanisha, ambapo jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi liliendelea na uchunguzi na kubaini kuwa marehemu aliuawa.
Chanzo cha tukio ni kwamba marehemu alikuwa akilalamikiwa na mke wake kwamba alipokuwa akinywa pombe alikuwa anamshambulia mke wake, lakini pamoja na watoto. Sasa ndipo ilipofika usiku ya tarehe 22 usiku, mke wake akishirikiana na mtoto wake wa kiume wa miaka 13 waliamua sasa kwenda kumtafuta mtu mwingine hapo jirani kijiji. Akaja akamulika na tochi usiku baada ya kuwa marehemu amekunywa pombe, na walipotambua kwamba ni yeye wakaweza kumshambulia kwa fimbo akafa. Sasa baada ya kugundua kwamba marehemu wakachukua ule mwili wake wakaenda wakafukia.
Kamanda Mutafungwa ameendelea kubainisha kuwa mtu huyo anayetuhumiwa kutekeleza tukio hilo la kinyama, Mwanza Mbuluka, alipewa ng'ombe na mke wa marehemu Tatu Saidi kama ujira baada ya kutekeleza tukio hilo.
Pia tumefanikiwa kupata ng'ombe mmoja ambaye yule muuaji alikuwa amepewa na mke wa marehemu ili aweze kutumia kama ujira wake katika kufanya yale mauaji.
Aidha, jeshi la polisi limewashukuru wananchi kwa ushirikiano waliouonesha na kutoa wito.
Natoa wito kwa wananchi kwamba kwanza inapotokea kwamba mtu amepotea, tusilizike haraka kwamba kupotea kwake ni kwa kawaida. Ni lazima wananchi tujenge tabia ya kuwa na mashaka ili tuchunguze na kuthibitisha. Lakini huo ni upande mmoja ambao utaweza kuleta mafanikio katika uchunguzi.
Kutoka Sikonge Tabora, Pendo Salu, Channel 10.